Mwanamke mwingine alishaolewa na mwanajeshi.
Tuko hewani. Ni mambo ya changamoto ya afya ya akili. Karibu mtazamaji, ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Sasa mtu aende akaolewe mtu mwingine afu useme afya ya akili na wewe. Kuna matatizo gani?
Tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Baragumu Live ambacho kinakujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu upate madini katika meza hii, katika suala zima la uchambuzi wa taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia katika meza yetu, na kama ambavyo unafahamu, jana tulikuwa na kumbukizi ya Karume, mzee wetu ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika taifa letu hili la Tanzania, ambapo mawazo yake na fikra zake ndizo ambazo zinaishi mpaka leo hii, na mengi yaliweza kuzungumziwa sana kwa siku ya jana katika kipindi chetu cha Baragumu Live. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye umezidi kutuamini na kuchagua Channel 10 kilicho bora. Karibu uamke na sisi katika kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Dorcas Ramsey Mtenga yuko hapa, Emily Lazarus na yuko hapa, na wengine wote ambao wameweza kuamka mapema kwa lengo la kuletea wewe habari.
Mhm.
Timu nzima kuanzia makameramani, mafundi mitambo na wengine wote wapo kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda sawia. Tamati ni saa 3 kamili asubuhi ya leo, na naomba nikukumbushe tu mapema kwamba usipate tabu. Taarifa zetu hizi na nyingine nyingi pia unaweza kuzipata hivi sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube huko nako tupo, andika Channel 10. Na kama ilivyo kawaida yetu, utamaduni wetu, habari ya asubuhi, na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndio wananchi wazalendo nini?
Kazi iendelee. Mara hii tuko hapa tena.
Sana
Jana tulikuwa hapa na leo tuko hapa. Tunamshukuru Mungu.
sana.
Yeah.
Dorcas?
Kazi iendelee, tayari tupo mzigoni.
Ndiyo.
Jana ikiwa ilikuwa siku ya mapumziko, lakini kama unavyojua kazi zetu wengine tulikuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kuchapa kazi kuijenga taifa letu.
Sana. Ni kweli. Na kabla ya kuchapa kazi,
Mm.
tunapaswa kuwa wazalendo kwanza kwa ajili ya taifa letu.
Kabisa.
Tuko hapo eh? Unajua ukiwa mzalendo katika taifa lako utalipigania. Ukiwa mzalendo utalilinda taifa lako.
Mm.
Ukiwa mzalendo hutaacha mambo yaende ndivyo sivyo, utajali pia hata kizazi kinachokuja baadaye.
Mm.
Ndio maana ukiwa mzalendo utajitoa kwa ajili ya nini? Ya taifa lako.
Ya taifa na utalinenea mema pia.
Tuko hapo eh? Utalinenea mema pia.
Mm. Mm.
Ukiwa mzalendo utaondoa chuki. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani utaondoa chuki.
Mm.
Chuki baina ya jamii yako inayokuzunguka, chuki baina ya ndugu zako, chuki baina ya viongozi wako. Kwa sababu chuki ndio hatari sana, na chuki ndiyo ambaye anaondoa uzalendo.
Mm.
Yaani ukiruhusu tu chuki atawale katika jamii yetu, kuna namna fulani anakuondolea uzalendo, kwa sababu unapandikiza ile chuki ya kuna iko namna gani hii.
Kabisa. Mm. Mm.
Tuko hapo eh? Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu, tunapaswa kuwa wazalendo kweli kweli.
Mm. Mm.
Yaani kabla hujafungua mdomo wako, kabla hujafanya chochote, kumbuka uzalendo katika nchi yako. Kwa sababu ukiwa mzalendo tu utalipenda taifa lako.
Kabisa.
Viongozi wetu, baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume, hawa viongozi moja kwa moja tunawapa nyota nyingi za uzalendo.
Mm.
Yaani wana nyota nyingi sana za uzalendo.
Mm.
Na wameondoka, wameacha kitu. Sasa swali ni kwamba unajiuliza, mimi na wewe ukiondoka unaacha nini? Hata kama wewe sio mpaka uwe kiongozi bana. Dorcas.
Mm.
Wewe unasema sasa mimi ni kiongozi? Hapana. Wewe mwenyewe kwenye jamii yako pale unaacha kitu gani?
Mm.
Mzee wetu Karume ameacha vitu vingi sana ambavyo tunajifundisha mpaka leo.
Mm. Sana.
Na kesho vingi sana.
Mm.
Namna alivyoitengeneza elimu, afya, kuwajali wananchi wake. Sio umenipata vizuri eh? Ya, kwa hiyo upendo wa kweli.
Yule mzee alikuwa na upendo wa kweli mzee.
Na
Alikuwa na upendo wa kweli na ndio hayo yote mengine yakazaliwa ndugu yangu. Sijui una swali la msingi sana ambao umeliuliza hapo. Mzee Nyerere pamoja na Mzee Karume kuna alama wameziacha kwa nchi hii.
Ndiyo.
Umesema hata kama sio kiongozi, ukiondoka unaacha alama gani? Hili swali wengi huwa tunashindwa kulijibu kiukweli, kwa sababu ukianza kufikiria mpaka ulipo hujui hata unaacha alama gani.
Ndio.
Lakini kuna namna kuna kujifunza. Hatumsemei Dorcas kwa sababu ana mambo yake mazuri, yeye tayari ameshayafanya. Mosi, mimi hata akisema leo anatundika daruga wanaita kule kwenye mpira, nitamkumbuka kwenye makala zake alizozifanya ikiwemo ile ya kupigania mtoto wa kike asikeketwe,
Ndio.
ambayo ilihatarisha hata yeye mwenyewe maisha yake. Lakini kingine anatufokeaga humu ndani saa ingine, lakini kwa nia njema ya kujenga.
Rudi kwenye mada ya tarehe 7 Aprili.
Unaona sasa umevuka sasa.
Maana naona sana tutoa kwenye mada.
Ndio.
Kwa ndio hivyo bana. Kumekucha, tunaanzia hapo Dorcas Raps Mtenga, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa leo.
Kumekucha.
Tunaanzia kule Angola.
Angola.
Sawa.
Ambako kama mnavyojua Mheshimiwa Rais yuko kule kwa ziara ya siku 3. Na jana tayari alikuwa amekwisha wasili, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya kiserikali ambayo inafuatia mwaliko wa rais wa taifa hilo Mheshimiwa Joao Lourenço. Katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais Samia atapata nafasi ya kuhutubia bunge la taifa hilo na kusaini makubaliano ya kibiashara na uwekezaji pamoja na kujadiliana kuhusu masuala ya kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo la kikanda.
Yeah.
Lakini vile vile atatembelea kiwanda cha mafuta cha Luanda, huku ikikumbuka kwamba uchumi wa Angola unategemea utajiri wa mafuta.
Sana.
Hivyo Tanzania yenye hifadhi kubwa ya gesi barani Afrika inapata fursa ya kubadilishana uzoefu na taifa hilo pamoja na kujenga uwezo wa wataalamu katika sekta hizo. Na ziara hii inakuja ikiwa ni miaka 19 tangu ziara ya mwisho ya kiserikali ya Rais wa Tanzania kwenye taifa hilo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia pia ataweka shada la maua katika mnara wa kumbukumbu ya muasisi wa taifa hilo hayati Rais Antonio Agostinho Neto.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo hapo ambayo kama hiyo kusainiana kwa makubaliano ya kibiashara na uwekezaji, yote haya yanaleta tija katika masuala mazima ya uchumi, katika kuimarisha uhusiano, lakini vile vile na ushirikiano katika sekta hizo.
Ndio. Ni kweli.
Hapo katika masuala ya hii nishati ya mafuta na gesi tunajifunza kama taifa kupata uzoefu kwa wenzetu kutokana na utajiri wao wa mafuta, na unaangalia namna gani inaweza ikawa applicable kwako katika utajiri huo wa gesi.
Ndio.
Kabisa.
Sana. Ni
Na wamepiga pia hatua pia katika namna ya kuzivuna hizo rasilimali zao. Kwa hiyo kuna la kujifunza sana. Urafiki wetu na mataifa mengi ya Kiafrika hapa Mwakapotela ndio faida yake hii.
Ni kweli.
Hata Mheshimiwa Rais akienda huko anapokelewa vizuri kweli kweli, na kwamba mama amefika na kuna yale ambayo tunatakiwa kweli tuketi naye tuweze kuzungumza naye.
Sana. Sana. Ni jambo la msingi sana, na kwanza kuna kitu watafahamu. Angola imepakana na Zambia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ipo kimkakati zaidi. Na wana mpango wa kujenga reli ya kisasa kutoka Angola, nadhani Lobito pale, ambayo itakwenda mpaka Zambia, na hii ni kwa ufadhili wa Marekani.
Ndio.
Sasa tunakuja hapa katika soko huru la Afrika. Changamoto mojawapo ambayo inapelekea kwa kutofanyika soko vizuri huru la Afrika ni miundombinu. Si tuko hapo eh? Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano na Angola kwa sababu kuna baadhi ile pwani ya Atlantic kule, kuna baadhi ya bidhaa zikawa zinatoka Angola zikaja nani Zambia zikaingia nchini Tanzania, na nyingine zikaingilia bandari ya Dar es Salaam zikaenda si unaelewa?
Kabisa.
Ni mashirikiano haya. Kwa hiyo ni ziara ambayo tutapata matunda ya moja kwa moja kwa hivi sasa, lakini pia na matunda ya moja kwa moja ya baadaye.
Ndio maana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo aliitaja ziara hiyo kama ina lengo la kufungua ukurasa mpya ambao ni wa ushirikiano wa kimaendeleo kati ya nchi hizi mbili.
Umeelewa? Ndio. Sana.
Lakini akataja pia katika maeneo ambayo ninataka kugusia namna ambavyo uligusia kwamba kwenye swala la biashara, uwekezaji, uchumi wa buluu ndio hayo uliozungumzia katika bahari, lakini vile vile mafuta na gesi ambayo tayari tumeitaja, kwenye madini, miundombinu, afya, elimu, utalii, mawasiliano na ulinzi na usalama.
Ndio. Sana. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni mahusiano mazuri sana kimkakati na tunapaswa kuendeleza kama taifa ndani ya taifa la Afrika, bilateral relation, kwa mahusiano kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni jambo la msingi hilo.
Umeongea kitu kizuri Mwakapotela. Kama unakumbuka kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anapanda SGR, wakati anazungumza na mmoja wa waandishi wenzetu wa habari, alishawahi kusema inawezekana hii SGR ndio ikawa chanzo cha soko huru la Afrika.
Ndio.
Alieleza wakamuuliza kwa sababu gani unazungumza hivyo, akasema si inakwenda mpaka Burundi na Kongo kule nao wanahitaji itokee mpaka kule, na hiyo reli uliohitaji inatokea Kongo, inawezekana ikaunganisha pia hiyo huo mnyororo na tukaanzisha soko la Afrika hapo kwa pamoja, ukawa ni rahisi, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama kuna kubabaika babaika kuanza.
Umeona? Moja kwa moja.
Viongozi wengi wa Afrika wana hayo mawazo, lakini hawa wanataka, hawa bado wako katikati, yani hawaelewi waelekee wapi. Lakini SGR inawezekana ikawa ni chanzo cha soko la Afrika la pamoja, kuunganisha kutoka Tanzania mpaka kwenda kuishia Angola.
Sana.
Unajua Afrika ina mikakati mingi, lakini hapo ulivyogusia nimekumbuka ule mkakati wa eneo huru la biashara Afrika, AfCFTA. Ule ile imeainisha baadhi ya changamoto ambazo zinafanya hizi fursa
Usianze mapema. Yeah.
na kama hata zimeanza, lakini nini kinakwamisha kukua katika ile kasi kubwa ambayo inatarajiwa.
Ndio.
Mojawapo imeonekana kama hilo swala pia la miundombinu, ambapo sasa unapozungumza hivyo, inapozidi kuunganishwa hivyo, ina maana inazidi kufungua baadhi ya maeneo
Ni miundombinu ni kweli.
Yeah, ni kweli.
ambayo biashara inaweza ikakua zaidi.
Sana.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo yaani Angola sio mbali. Ni miundombinu tu. Kwa sababu ukisema utegemee gari itoke hapa mpaka Angola, yaani kwa sababu tunaposema tuna mahusiano kati ya nchi moja na nchi moja, ina maana mimi nitakuuzia hiki na utaniuzia hiki.
Ndio, lakini nafikishaje sasa?
Si tuko hapa. Nafikishaje huko Angola? Kwa miundombinu hii ambayo tumeanza si kuitengeneza. Na Tanzania watu wafahamu, imekuwa ni kivutio cha mataifa mengine ambayo yenye mipango ya ujenzi wa miundombinu hasa ya reli ya kisasa kuja kuanzisha mahusiano na Tanzania, kwa sababu wanajua bidhaa ni rahisi kufika Tanzania, ni bidhaa ni rahisi kutoka Tanzania kwenda kwenye mataifa yao.
Kabisa.
Kwa kikawaida tu ni miundombinu ya kimkakati. Ndio maana ongea Burundi, si ndio tutasimamia ujenzi wa reli
Yeah.
Yeah.
nchini Burundi.
Unafua mpaka Kongo.
Na ikifika Burundi inaenda mpaka Kongo. Umeelewa? Na tuna mipango pia kujenga mpaka Zambia huko.
Angola. Ayo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna. Yaani tusiangalie tu kwamba mafanikio ya hapa kwamba hii imeenda hivi tumeuza hiki, tuangalie na baadaye kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kiongozi Mheshimiwa Rais anajali na vizazi vijavyo. Yaani usiangalie kwamba mimi leo hapa nipige hivi, jamani.
Dorcas na Mwakapotela natamani.
Na huo wito wa biashara kama huo uliosema wa AfCFTA unatoa fursa sana kwa vijana na wanawake, na wengi wamejitokeza, lakini sasa ndo katika wakizungumzia nini kinawakwamisha, mojawapo ni hiyo.
Wanawake.
Kwa hiyo tunasema kwamba hii mipango ya Afrika ni mizuri, na sasa hivi inafika mahali kwenye hatua kama hizi, na maana haya maeneo yanafunguka, na hiyo fursa ndio itaweza kutumika vizuri na kuwafikia hawa walengwa ipasavyo.
Ndio. Ndio. Na watu wafahamu huu ni mwaliko wa Joao Lourenco, rais wa Angola, au kwa jina la Kibantu tunasema Angola. Umeelewa? Likabadilishwa sasa hivi inaitwa nini? Angola. Amemwalika, amemuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan karibu.
Njoo.
Umeelewa? Kwa na ni vizuri kuitikia, ukialikwa ni vizuri pia kwenda kwa lengo la kuendeleza mahusiano zaidi.
Najua naye atakuja.
Bwana.
Dalili nzuri za kufunguliana mipaka sisi kwa sisi wa Afrika. Tumefungiana sana mipaka kwa muda mrefu, vitu ambavyo hata sisi vinatufanya tu tusiendelee.
Yaani sio tu kufungiana kama ilivyo Dorcas, tunafanya biashara zinafikaje?
Ndio iko ninachozungumza.
Kwa sababu kwa ndege ni gharama kubwa sana jamani.
Ni kweli.
Kwa ndege ni gharama kubwa sana. Tunatamani kufanya biashara na Mali wapi wapi. Sasa utafikaje, zinafikaje bidhaa kule? Kwa miundombinu. Na tufahamu kwamba nchi ikiunganishwa kwa miundombinu kimkakati, hata migogoro ni ngumu kutokea.
Kabisa.
Kwa sababu jamani, haya si mambo madogo jamani haya. Ndugu zangu kina Angola. Mambo haya tuketi jamani.
Na inakuwa rahisi kuzungumza.
Sasa unapiga hesabu. Unaona, tuzungumze, mnamaliza. Ndio umuhimu wake huo. Tutazame jambo lingine.
Basi tuelekee kusini, kama ambavyo mnajua mawasiliano ya kusini na Dar es
Ndio. Kusini kwenye
Bwana wewe.
Salaam
nyumbi, bombi au mtu na mtu.
Ndo huko huko.
Huko huko.
huko huko.
Okay, sawa.
Huko huko.
Mawasiliano kidogo yamekatika. Sasa tumsikie waziri mwenye dhamana na sekta hiyo ambaye alifika kule.
Ndio.
Taarifa hii kama tulivyotumiwa na mwanahabari wetu Ahmad Nandonde anasema kufuatia kukatika kwa mawasiliano ya barabara inayotumiwa na wasafiri wa mikoa ya kusini kuelekea Dar es Salaam kulikotokana na kuharibika kwa madaraja mawili ya Somanga na Mbungula Matandu wilayani Kilwa mkoani Lindi. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema wizara yake itahakikisha inafanya kazi usiku na mchana kwa kuhakikisha inaweka madaraja ya muda ili kurejesha mawasiliano.
Tumsikilize Ahmad Nandonde.
Mheshimiwa Ulega aliwasili eneo la Matandu majira ya saa 9 alasiri. Ameondoa hofu wananchi na kueleza kuwa serikali ipo kazini ikiendelea na majukumu yake ili kurejesha shughuli za usafirishaji kwa vyombo vya usafiri na hata waenda kwa miguu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nirejee tu kusema sisi hatutatoka pale Somanga.
Sawa.
Mimi na timu yangu tutakuwa pale Somanga usiku kucha wa leo mpaka pale mawe yatakapokuwa yameenea na tayari gari ndogo na gari za abiria zitakapoanza kumove.
Sawa. Ndio.
Sasa hiyo kwa kuwa huku tayari kumekwisha kupatikana kikwazo, maana yake tutafanya simultaneously.
Yeah.
Lazima tufanye nguvu upande ule na huku pia, kwa sababu tukifanya upande ule peke yake huku hatufanyi, maana yake watakuja watakwama hapa, jambo ambalo halitakuwa na maana yoyote.
No. Sahihi.
Hivyo nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimefika hapa na nimejionea hali halisi, na kwa hivyo sasa nitaendelea kuongeza nguvu. Kuna timu kubwa ya wataalamu itaongezeka mahala hapa, na kama nilivyosema, na hivi vifaa tumeagiza gari za kokoto kubwa zaidi ya ni gari 100 tumeziagiza, na saizi ziko tayari njiani zinakuja, na hizo culverts za dharura ambazo zitakuja kutandikwa humu. Kwa hivyo kila mbinu tutaitumia ili kusudi tuhakikishe ndani ya muda mfupi ujao maisha yapate kuendelea kwenye barabara yetu ya kusini, za kuhakikisha kwanza usalama wa watu na mali zao na mambo mengine yapate kuendelea.
Ndio. Sahihi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Zainab Telack, pamoja na mambo mengine amemweleza Mheshimiwa Waziri kuwa licha ya uharibifu huo, lakini hakuna madhara yaliyojitokeza kwa watumiaji wa barabara hiyo.
Tulikuwa tunawauliza watu wetu kwamba kinachoendelea sasa ni nini. Kazi ya kwanza iliyofanyika ni kuvusha watu wanaovuka kwa miguu. Ukiona zile chuma zilizoko hapa wameweka, na watu wameweza kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili, na waliotoka huku wamekwenda. Na nishukuru wasafirishaji, watu wa magari na bodaboda wametusaidia kuwasaidia wananchi wetu kutoka ili waendelee na safari ambazo walikuwa wanaendelea. Kwa hiyo kazi iliyopo sasa, wanaanza kupanga vyuma ili tuweze angalau tuone namna kwamba magari yanaweza kupita.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Lindi amewataka wananchi wa maeneo yaliyokumbwa na kadhia hiyo wakiwemo wakulima kuchukua tahadhari, ikiwemo kutokatisha katika kingo za mito ili kujiepusha na athari zinazoweza kujitokeza.
Tunatoa tahadhari kwa wananchi, hasa wakulima walioko eneo hili kwamba wakati huu wa mvua wasipende kuelekea mashambani, maana mvua zinaponyesha maeneo ya Liwale, mwelekeo wake wa maji ni eneo la Matandu. Tunawaasa wananchi kama walikuwa na nia ya kuelekea mashambani kwa muda wasimame wa mvua.
Baadhi ya wasafiri wakiwemo wananchi wa maeneo hayo wakaishukuru serikali kwa jitihada kubwa za kutatua changamoto hiyo.
Tulikuwa tunasafisha maiti, lakini madaraja ya njia tunayopita kwenda Masasi yamekatika. Kwa hiyo tumetoka Dar es Salaam jana saa 9, lakini mpaka saa 2 tukawa tumefikia maeneo ya Somanga, tukakuta kuna daraja kubwa limekatika pale, ikatulazimika tulale pale. Asubuhi tukafanya njia ya kuweza kuendelea na safari, lakini njia ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu daraja limekatika na gari haiwezi kupita. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta njia nyingine.
Tunashukuru mkuu wa mkoa wetu kwa kutusikiliza kuja mara moja kuja kutusaidia, na tunaye hapa. Tulikuwa tunaomba viongozi, kama mnatusikia hivi mnavyotuona, tunateseka wamama, tunaomba mtusaidie haya madaraja kutoka Somanga na Nkurumbapa mpaka Matano.
Mpaka tunaingia mitamboni tayari daraja la muda limewekwa ili kuruhusu wananchi kuanza kupita, huku taratibu za kupitisha magari zikiendelea. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Matandu lililopo wilayani Kilwa mkoani Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Haya.
Kitu ambacho sijui wananchi waga tufahamu ni kwamba hata viongozi wa serikali kuna muda wanakata tamaa. Yaani anaona da, hii kazi ni ngumu kwa kweli.
Kwa nini?
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nimemwona Mheshimiwa Ulega amemueleza mkuu wa mkoa kwa muda mrefu sana, hatua kwa hatua nini kinafanyika. Vifaa hivyo vya kutengeneza hapo daraja za muda viko njiani vinakwenda. Sasa ile inampa hata moyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu anakuambia ameshinda pale muda mrefu kuona namna gani anawasaidia wale wananchi wanavuka kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine.
Yeah. Mimi niwaambie tu wasikate tamaa, kwa sababu wao wakikata tamaa si ndio tunanyong'onyea.
Utakufa sasa.
Na
Ya maumivu ya maraba. Umeelewa?
hawezi kukuonesha usoni kwamba hii kitu
Yaani bora utupe moyo. Unajua kuna nyakati zinafika moyo unahitajika utupe bwana. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini kubwa zaidi, kwanza tupongeze kwa jitihada kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kuvusha kwanza watembea kwa miguu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni jambo la msingi, na inapotokea hali kama hii, sijafahamu katika hali ya hivi siku mbili kuna gari ambazo zimekuwa zikivuka, yani gari zinaishia tu pale, gharama unalipa gharama ya sehemu hiyo ya daraja ipo katika, unatembea unachukua gari nyingine zinakuta mpaka Dar es Salaam kwa lengo la kuendelea na shughuli nyingine. Lakini pia tunaruhusiwa kushauri, tunashukuru sana, lakini ni vizuri zaidi mainjinia pale, hii ni kwa mainjinia, hata kama unatengeneza daraja la kuvuka basi mtuwekee kingo. Watu kama Emilio wakati mwingine kizunguzungu, umeelewa vizuri eh?
Sasa kwa nini unitolee mimi mfano rafiki yangu?
Unaweza kupata kizunguzungu ghafla kidogo, lakini kama kuna kingo kidogo, kuna
Yaani umesahau kama mimi nimezaliwa kijijini yani. Eh?
Kuzaliwa kijijini sio shida.
namna fulani.
Vitu kama hivi nishakutana navyo.
Kizunguzungu kinampata yoyote.
Umeona eh? Sasa yeye anajua kama mimi nina kizunguzungu.
Alafu hivi hatuwezi kuwa na madaraja yale unasema ni mobile bridge au nini? Madaraja yale ambayo yanatembea yanahamishika yale madaraja kama
Na yenye kuhamishika.
Tunayo
hatuna.
lakini sasa yeye mara nyingi mengi yanatumika jeshini yeye.
Tunayo. Mimi naona jeshini ndio yapo mengi, jeshini.
Yale kwa sababu ya kazi maalum.
Jeshini yapo mengi. Yeah.
Huwezi jua makaputa, inawezekana yalienda pia yakasaidia saidia.
Sawa. Najaribu kuangalia huenda kulingana na ukubwa wa mikoa hii na umuhimu, tunaweza tukaamua tu tukayanunua kila hata mikoa. Kama tumeweza kununua magari ya kuchimba visima, tumepeleka mpaka halmashauri huko.
Yeah.
Kwa dharura kama hizi vitu angalie.
Na wengine watu binafsi wanayamiliki.
Na jambo lingine nadhani katika kipindi hiki TANROADS na TARURA. Sasa wale ambao wanahusika na masuala ya kufanya uchunguzi wa barabara wasikae maofisini. Si tuko hapa eh? Na
Na jana Ulega aliwawakia sana TANROADS kwamba walikwamisha kurejesha mawasiliano kwa wakati, kwa haraka zaidi.
umeona wasikae ofisini. Yeah. Kwa sababu wao tena libidi kabla hili lijatokea wao washaona. Yaani kama Somanga pale ibidi watu wa kesho wanaangalia hivi. Kwa sababu unajua pametengenezwa lakini ni pa muda. Sio permanent.
Matengenezo ya muda.
Matengenezo ya muda, baada ya hapo yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Waziri naye amefika pale pale kuonyesha ukubwa wa jambo ili isitokee jambo limekwama, maamuzi ya sekta yaweze kufanyaje kufanyika pale pale.
Kwa sasa wanazungukia Iringa.
Iringa
Ya, kupitia Njombe. LATRA alitoa hiyo juzi usiku kwamba wazungukie Songea, Songea watokee Njombe, Makambako, Iringa, waje Dar es Salaam.
mbali. Mbali sana.
Ya, lakini wakawa wamezungumza kwa, nafikiri unaijua barabara Iringa ilivyo.
Naijua.
Kwa hiyo yule ambaye sio mzoefu awe mpole sana barabarani. Barabara ya Iringa ina mambo mengi. Yaani kama sio mzoefu wa barabarani inaweza ikakuletea shida nyingine.
Sawa.
Na mbaya zaidi ni kwamba Mwakapotela, majanga kama haya hamna mtu wa kumlaumu. Mvua zimenyesha ni nyingi sana. Na hata juzi ya majanga asili, hata juzi tumeona pia na
Haya yanaitwa majanga ya asili. Na ni kuendelea kuchukua hatua sababu bado tuko katika msimu wa mvua za masika.
ya hata juzi tumeona pia nani, jeshi la zimamoto na uokoaji Morogoro wapongeze Mwakapotela, kuna watoto walisombwa na mto ulikuwa unapita, waliwaokoa wote wale watoto, walienda kunasa kwenye miti.
Sawa.
Kwa hivyo ni kuendelea kuchukua tahadhari.
Waziri Ulega pia alizungumzia kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 130 kwa ajili ya ujenzi wa madaraja hayo yaliyokatika katika mkoa wa Lindi na kubainisha kuwa hatua za ujenzi wa madaraja matano zinaendelea. Kwa
Yale ya kipindi kile.
hiyo matumaini.
Kwa hiyo haya tunajenga kwa ubora wake
Yani sasa ni kuyaimarisha na hata kuyaimarisha zaidi, sio?
ya muda mrefu yani. Kwa sababu ilikatika sana vipande pande madaraja mengi ya upande wa kusini. Nadhani pia leo bunge linaanza Dodoma pale, na ni bunge la bajeti pia.
Yes.
Nadhani wabunge pia waone umuhimu wa namna ya kuongeza huku kwenye Wizara ya Ujenzi huku. Iongezeke, yani changia sio nani tu wabunge, hata wizara yenyewe iongeze nyama kidogo. Na uzuri Mheshimiwa Rais ni msikivu. Yani nyama itaongezeka na kwa kubwa kidogo, hela mfuko kwa dharura ule uongezeke pale nini.
Mbona unasisitiza sana nyama? Ongeza. Anasisitiza ongeze nyama, ongeze nyama.
Pesa, unajua pesa ina majina mengi bana.
Sijui mwenyewe.
Nataka tuzungumze mpaka tukitafunie.
Miaka 31 ya kimbari.
Mbali Rwanda.
Jumuiya ya Afrika Mashariki yaadhimisha miaka 31 ya mauaji ya kimbari ya Rwanda.
Ndio.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imeadhimisha kumbukizi ya miaka 31 tangu kutokea kwa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi nchini Rwanda mwaka 1994, tukio ambalo liliacha alama ya maumivu kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Sana.
Mwanahabari wetu Jamila Omar alitutumia taarifa hii kutoka kule Arusha, tuisikilize na kisha tutarejea.
Maadhimisho hayo yamefanyika jijini Arusha katika makao makuu ya jumuiya hiyo ambayo yalienda sambamba na shughuli mbalimbali ikiwemo warsha na matembezi ya kuwakumbuka watu zaidi ya milioni 1 waliouawa wakati huo. Akizungumza jijini Arusha wakati wa maadhimisho hayo ya mauaji ya halaiki dhidi ya Watusi nchini Rwanda, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva amesema jumuiya hiyo imetunga sera inayozingatia mauaji ya kimbari na kuweka mikakati ya kuzuia na kuonesha hali inayoweza kubadilika wakati wowote na kuweza kuzuilika.
Sisi kama jumuiya tumeweza kuweka sera. Kunayo ile sera inayozingatia ile tunaita mauaji ya kimbari, ambayo ni kama genocide kwa lugha ya Kimombo, ambayo tunaweka mikakati ambayo itazuia. Mkakati mmoja ni kama tunaweza kuwa na ile center of early warning, yani tunaweza kuona kama kuna ile kionyesho ya kwamba mambo yanaweza haribika katika nchi yote na kuweza kuingia kwa haraka na kuzuia mambo kama hayo kutendeka.
Inaanza na chuki, chuki ya kabila na kabila, chuki ya mtu na mtu, chuki ya kiongozi na kiongozi. Sasa hii chuki ikiendelea inaunganisha wengine waliokuwa upande wako. Sasa mnafanya fighting, mnapata makundi yanayopigana.
Kwa hiyo matukio yoyote ambayo tutaingia kwenye jamii zetu, ni ndimi zetu zitakapokuwa na uongozi kutoa maelekezo, alafu jamii inaweza ikaingia katika matatizo makubwa, alafu mwisho wa siku leo tunakaa kama hapa kukumbuka matukio ambayo yametokea kwa dhuri jamii zetu.
Akizungumza kwa niaba ya vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rosemary Haule amesema nchi ya Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu, hivyo amewasihi vijana kutojiunga katika makundi ambayo yanaweza kusababisha kutoweka kwa amani.
Kipindi cha uchaguzi, tunawasihi vijana, tunaomba wasiwe katika makundi yale madogo madogo ambayo yataleta uharibifu wa amani ama watashawishiwa kuvuruga amani ya nchini kwetu na kusababisha mauaji kama yale yaliyotokea.
Maadhimisho ya mauaji ya halaiki dhidi ya Watusi nchini Rwanda yamehudhuriwa na umma wa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wakazi wengine jijini Arusha. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Ndio.
Ilikuwa siku ya tarehe 7 Aprili mwaka 1994
April
Ndio.
ambapo inakadiriwa ni niseme ni takriban ama ni jumla ama ni halisi watu zaidi watu 800,000 walipoteza maisha baada ya kikosi hicho ambacho kilikuwa kama chenye msimamo mkali cha Wahutu, lakini vile vile waliuawa Wahutu, waliuawa Watutsi katika tukio hilo.
Au zaidi. Ndio. Ndio.
Ni tukio ambalo ukilifuatilia ama ukilisikiliza utamani hata kufikiria ama kuona kwamba kweli lilitokea, lakini ni ukweli ulitokea na dunia ilipata funzo kubwa katika kuangalia migogoro katika mataifa mbalimbali.
Sana. Ndio. Na umezungumza watu zaidi ya 800,000 ni kwa kipindi cha siku 100.
100 ilikuwa nani yao, yani kama waliweka kama kampeni yao ya siku 100.
Kipindi cha siku 100.
Ilikuwa na mara tarehe 19 Julai. Kwa ni siku hizo 100 unazozungumza wakapotea.
Na ukiangalia na idadi ya watu ni wengi sana, na kwa kipindi hicho na kwa nchi ya Rwanda ni wengi kwelikweli. Yaani ni zaidi ambavyo corona ilivyopiga mataifa mbalimbali. Umeelewa? Lakini hii ni binadamu tunauana. Ndio maana tunakemea sana vita vya wenyewe kwa wenyewe, ni hatari sana. Na nimeshukuru sana viongozi wamezungumza hapa kwa namna ya kumbukumbu unaweza kukumbuka, lakini mko kama ni wito kwa mataifa mengine.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza sana swala la chuki na baadhi wamezungumza hapa. Chuki ni mbaya sana.
Sana.
Na sitaki kuzungumza katika baadhi ya maeneo watu, nilizungumza siku moja katika mataifa fulani bado wanapandikiza ile chuki kwamba kuna taifa moja yule ndo aliyefanya hivi, kile kitu ni kibaya sana.
Na hasa chuki inapokuwa ya makabila ama ya dini
Mbaya.
Kisiasa.
inazidi kuleta Unajua kama kwenye jamii tumeishi hivi, kabila halina nguvu tena kwa sababu tumeoleana, tumezaliana, au dini tumeoleana, tumezaliana.
Yep.
Kwa hiyo unapokwenda huko ile hisia, yani ile hisia ya mtu unaigusa kuliko maelezo.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli umeona kama hivi jumuiya alivyozungumza yule katibu mkuu wa jumuiya ya EAC anasema ndio maana mwanzo nisema ni funzo, ndio maana anasema wameshaweka sera, wameshaweka taratibu kadhaa katika kuhakikisha kwamba vitu kama hivi visijirudie tena katika jumuiya yetu.
Ni kweli. Sana. Kwa hiyo ni historia ndefu sana kwa upande wa Rwanda, tunafahamu toka mchakato wa Ubelgiji na Ujerumani kuweza kukabidhi mauaji ya viongozi ambayo ilipelekea kiongozi wao Habyarimana, ambayo ilipelekea watu kudhani kwamba tayari ameuawa na kundi fulani. Na Habyarimana alikuwa ametokea Dar es Salaam kwa mkutano wa Arusha uliofanyika wa mapatano. Ndio ile sasa vuguvugu la chuki yenyewe ndio ikaanza pale. Ndio maana nasema ilikuwepo, yes.
Yaani inaonekana ilikuwepo, yaani ile ndio ili fuel, iliwasha mafuta pale.
Sasa ili boost, umeelewa vizuri eh? Lakini bado haijalishi mnapitia changamoto gani, haijalishi yametokea, tuwe na uwezo wa kuweza kuhimili mishindo ya changamoto.
Kukaa mezani na kuzungumza.
Nilishuhudia leo na picha baadhi ya wabunge. Festo Sanga nilimuona, alikuwa yeye nadhani alikuwa na mke wake, alienda kuweka ua ilikuwa Rwanda. Sasa sijui ni picha ambayo ilienda saizi au ni ya muda mrefu sija, lakini katika kukumbuka aliweza kupost katika ukurasa wake wa nini wa Instagram. Lakini pia na watu maarufu wengine walielekea Rwanda katika kumbukizi kwa lengo la kuonyesha ishara ya upendo na kukumbuka. Tunakumbuka kwa namna ambavyo walipoteza uhai wao, lakini pia inabaki kama fundisho. Na ukiangalia kwa nchi ya Rwanda saizi imejitahidi sana kuondoa chuki.
Yeah.
Licha ya yote ya Rwanda, Kagame amejitahidi sana kuondoa ile chuki. Japo atazungumza kwamba kuna operation alizifanya za namna moja au nyingine, lakini ametoa nafasi kwa makabila yote wako serikalini, kwamba yule Mhutu, Mtusi, njoo serikalini tukae tuzungumze maamuzi ngazi za juu, kachanganya na hiyo
Yeah.
Tunajenga Rwanda moja.
kuoleana kama ulivyozungumza Dorcas. Rwanda saizi wanaoa, mtu anamuoa Mtusi, Mtusi anamuoa Mhutu.
Mtusi sasa hivi anaoa Mtanzania, Mrundi.
Na hii kuoleana kijumuiya ni nzuri sana hii.
Umeona hayo mambo, wanavuka mipaka.
AY si alienda Rwanda. Nani mwingine viongozi wasanii sanii wanajitahidi sana. Wasanii wa muziki wako vizuri, wanacheza
Wanajitahidi, wanafanya vizuri, wacheza mpira.
Na mapokeo ya huyu hapa naye anataka kwenda huko.
mpira. Vipi bana?
Mimi kwa kina Mwakapotela bwana.
Ni ujumuiya huo na umoja.
Shamaliza. Sasa jumuiya. Mimi jumuiya yangu ni humu ndani.
Sawa. Lakini ukataziwi, unaweza ukavuka boda.
Ni kweli.
Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuzungumzia kuhusiana na suala zima la chanjo kwa mifugo pamoja na utambuzi wa mifugo. Endelea kwa nasi, hii ni Baragumu Live.
Kwa majina naitwa Joyce Winifred Mwanyuka, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ifaraji kinapatikana Ifakara mjini. Tuna wanawake 27. Tulikuwa tuna mawazo tulime, lakini hatukuwa na chochote kitu cha kuanzia, tunapata wapi fedha ya kuchukua shamba. Lakini kupitia Imbeju tumenufaika mpaka kufikia kupata hili shamba ekari 10. Imbeju imekuja kutuinua kwa namna moja ama nyingine. Imbeju inainua mtu aliyokuwa chini, mwanamke aliyokuwa chini. Kwa mfano, mimi kwenye kikundi changu kuna wengine walikuwa hawakopesheki kabisa, sababu walikuwa hawana nini, dhamana. Na kwingine tukienda hata kama ni kikundi lazima uwe na dhamana muonyeshe pale. Lakini Imbeju kutokea CRDB benki, sisi hatukuwa na dhamana yoyote, tujidhamini sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya kikundi na tukapata mikopo.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Na mtazamaji wa Baragumu Live kupitia Channel 10 Kilicho Bora, tumerejea kwa mara nyingine. Tunakushukuru sana wewe kwa kuendelea kuungana nasi kupitia Channel 10 Kilicho Bora kabisa, lakini pia tuwashukuru sana katika kutupa nguvu CRDB Bank. Tunazo sababu zaidi ya milioni 1 kwa sababu wao ndio ambao wanazidi kutupa nguvu hivi sasa. Kama sio mteja wa CRDB Bank, basi nakupa nafasi ya kutumia muda huu leo hii, nenda kafungue akaunti yako CRDB Bank ili uwe sehemu ya wateja wapya, lakini pia mara baada ya kufungua unakuwa ni mwanafamilia. Kadri ambavyo unazidi kufanya malipo kupitia sim banking, ndivyo ambavyo unatengeneza nafasi ya wewe kuweza kupata zawadi na sio kushinda, kupata zawadi, kwa sababu kwenye kushinda lazima upatikane mshindi au washindi, lakini kupata zawadi, cha kufanya wewe upate zawadi kutoka CRDB Bank, fanya malipo ya mara kwa mara kupitia sim banking.
Mm.
Hapa utaweza kupata zawadi ya gari mpya kabisa aina ya Nissan Dualis, TV, bajaji. Wakati mwingine kwa sababu unatumia fedha na wao wanakupa fedha. Kwa wafugaji pia na nyinyi mna umuhimu mkubwa sana wa kufungua akaunti zenu CRDB Bank. CRDB Bank ni benki ambayo inakusikiliza wewe mteja, lakini pia ulipo na wenyewe wapo hapo hapo, wanasema ulipo tupo.
Mm.
Hao ndio CRDB. Tuko na Dr. Benezet Lutege, yeye ni mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini kama ambavyo nilivyokueleza hapo awali, lakini tutakwenda kuzungumzia umuhimu wa chanjo kwa mifugo kuelekea kampeni ya kitaifa ya chanjo za mifugo na utambuzi.
Mm.
Tuko hapo Umuhimu wa chanjo kwa mifugo kuelekea kampeni ya kitaifa ya chanjo za mifugo na utambuzi.
Na utamu.
Kwenye utambuzi hapa tutafahamu tunatambua nini na kwa nini tutambue hapo na umuhimu wake.
Mm. Na umuhimu wake. Eh.
Mimi tusio wazungumzaji sana. Karibu sana Dr.
Mm.
Benezet Lutege, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ninashukuru kuwepo Channel 10 asubuhi hii ili tuweze kujuzana mambo mengi.
Mm.
Kweli.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Dr. Benezet Lutege Malinda, ni mkurugenzi wa huduma za mifugo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia kwa maana ya kisekta sasa huku kwetu, lakini pia ni mwakilishi kwenye shirika la afya ya wanyama duniani.
Ndio. Sawa sawa,
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine tena kule na sisi tuna Chief Veterinary Officer, upande wa binadamu wana Chief Medical Officer.
ise ni kazi nzuri ya. Ndio. Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Na kwa hiyo leo nimefika hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma kwa tukio kubwa ambalo tutakuwa nalo na tutakuwa tunalizindua muda mfupi ujao kadri ya mamlaka zitakavyokuwa zinapendezwa.
Mm.
Sawa sawa.
Tutakuwa na kampeni kubwa ya chanjo za mifugo kitaifa. Kwa maana hiyo tutakwenda kuchanja ng'ombe, tutachanja mbuzi na kondoo, lakini tutachanja na kuku wote wa kienyeji au wafugaji wadogo wadogo.
Sawa sawa. Okay.
Na hapa tutakuwa tunalenga kutokomeza ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, lakini sotoka ya mbuzi na kondoo, na kwa upande wa kuku tutakuwa na magonjwa matatu ambayo tunategemea kuyadhibiti, ambayo itakuwa ni ugonjwa wa kideri,
Sawa sawa.
Mm.
lakini tutakuwa na ugonjwa wa ndui pamoja na ugonjwa wa mafua ya kuku.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kufanya zoezi hili kwa ujumla wake, tutakuwa na kipengele kingine cha pili cha utambuzi wa mifugo. Kwa maana hiyo kwamba wanyama wote watakaochanjwa kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kondoo wataambatana na kuwekewa alama ya utambuzi ambazo zitakuwa ni hereni za kidigitali.
Mm.
Na hereni hizi Tutakuwa tunafanya ni kama mfano wa kwamba ukienda kupiga kura lazima uweke
Kidole
Kidole gumba pale ya
kidole chako ili tuone kwamba wewe tayari utakuwa umesha kupiga kura.
kupiga kura.
Sasa na kwa maana hiyo sasa kwetu kwa mifugo tutakuwa na maana nyingi ambazo tutaendelea kuzifafanua hapo.
Mm.
Kwa hiyo tutategemea kwenye zoezi hili kubwa tutakwenda kutoa chanjo ya ng'ombe kwa ng'ombe takriban milioni 19,100,000 nchi nzima.
ndio. Nchi nzima.
Lakini kwa upande wa mbuzi na kondoo tutakwenda kutoa kwa mbuzi na kondoo milioni 17,224,000. Na kwa upande wa kuku tutakuwa na chanjo kwa upande wa kuku milioni 45, milioni 40.
Mm.
Na haya yote sasa kwa ujumla wake ni kwamba tumekuwa na, naweza kusema kwamba kumekuwa na ule utashi wa kisiasa hasa wa serikali ya awamu ya sita.
Ndio.
Mm.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mpango huu ambao sasa waziri wa mifugo aliuwasilisha bungeni na kwenye mamlaka mbalimbali kwamba sasa ili tuweze kufikia uelekeo wa sekta ya mifugo kwa maana ya kuifanya kuwa modern, naweza nikasema kuirasimisha, lakini na kuifanya iweze kuchangia kwa ukubwa wake kwenye uchumi wa nchi hii.
Ndio.
Nafikiri wote hapa mnaweza mkawa mnajua kwamba watu wamekuwa wanasema tuna mifugo mingi lakini tija yake haipo na mambo kadhaa kama hayo.
Ni kweli. Ndio.
Sasa moja ya vikwazo vikubwa ambavyo imekuwa inaifanya sekta hii isionyeshe matokeo yake kama inavyotakikana ni uwepo wa magonjwa.
Ndio.
Sasa na haya uwepo wa magonjwa, ili uweze kufanya biashara za kikanda na kimataifa, lazima kama nchi uweze kuonyesha uwezo wa kuto kumwambukiza mwenzako anapochukua mifugo yako na anapochukua mazao ya mifugo.
Sawa sawa.
Sasa na sisi kama nchi ni wanachama kwenye Shirika la Afya ya Wanyama Duniani toka miaka ya 92. Sasa tunao wajibu wa kutekeleza masharti ya biashara salama.
Ndio.
Sasa ukiangalia hapa sasa, kwa nini tulifikia hatua hii ya kwanza kudesign na kuendesha kampeni kama hizi? Ukiangalia hapa 2020-2021 wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, tulikuwa na export ya mazao ya mifugo takriban tani 1770. Lakini sasa baada ya kuingia madarakani alianza kuzipa kipaumbele sekta za uzalishaji na mojawapo ni sekta ya mifugo. Kwa sasa unaweza ukaona kwamba tu baada ya kuanza kutoa sapoti hiyo, utashi wa kisiasa, lakini pia kuikuza diplomasia ya kiuchumi, tumejikuta kwamba tu kwa mwaka uliofuata, mwaka wa 2022-2023, tulishuti kutoka export ya 1770 kwenda tani 14,000.
Ndio. Tano.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kutoka 1770 mpaka tani 14,000 ndani ya mwaka.
Kutoka 1770 mpaka 14,000 kwa mwaka. Kabla tujaenda mbali, hili ongezeko limetokana na nini hasa?
Mm.
Ya ongezeko hili limetokea hapo na mambo mengi ya kwamba unajua biashara hizi zinapokuwa zinatokea inatokana kwanza na mahusiano ya nchi na nchi, ule utashi wa kisiasa kwanza wa viongozi.
Ndio.
Sasa baada ya utashi huo, unajua mipaka inaanza kufunguka. Sasa mipaka inapoanza kufunguka, tayari sasa na wale wafanyabiashara wanaanza kuonyesha nia ya kufanya kazi pamoja na nchi fulani, kulingana sasa watu wameshawahakikishia mna amani, uwekezaji wao unaweza ukatulia, mitaji yao inaweza ikalindwa na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini sasa si hilo tu, lakini pia alianza kuongeza uwekezaji kwenye sekta ya mifugo pia.
Mm.
Sasa hapa sitaongelea bajeti nzima ya wizara, nitajikita tu kidogo hapa
Ndio.
Kwenye ufugaji.
kwenye eneo la udhibiti wa magonjwa,
Mm.
Huduma za mifugo hapa.
kwenye huduma za mifugo. Wakati ule tulikuwa na bajeti takriban ya maendeleo kwenye sehemu ya udhibiti wa magonjwa kama bilioni 3. Lakini yes, kwa maana hiyo.
Nchi nzima hiyo.
Sasa baada ya mwaka huo mmoja tu tulitoka hiyo bilioni 3 kwenda bilioni 5.
Hiyo ni investment kwa ajili ya udhibiti wa magonjwa, masuala ya chanjo, masuala ya madawa, masuala ya udhibiti wa magonjwa ya virusi, magonjwa ya bakteria na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa hivi vyote vilivyokuwa serikali ikiweka fedha, na fedha hizi ni za ndani.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa ilikuwa inaongeza ujasiri kwa nchi ambazo zilikuwa zinajitokeza na wafanyabiashara wale kuonyesha kwamba Tanzania tunao uwezo wa kufanya biashara salama na kuwalinda wao kwamba wanapochukua mifugo yetu, wanapochukua mnyama, wanapochukua mayai, wanapochukua na vitu vingine, havitakuwa na vimelea ambavyo vinaweza vikawazuru walaji na labda vikaenda kuenea kwenye mifugo yao.
Walaji sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua moja kubwa sana. Na kwa sababu hiyo sasa kukawa bado tuna baadhi ya nchi ambazo bado zikawa zina wasiwasi wa kufungua mipaka yake na kuiruhusu Tanzania kuaccess masoko hayo. Na sasa kigezo hicho sasa ndo ilianza kutufanya sisi kama wizara tuanze kujenga sasa hoja kwamba tunaweza tukatokeje katika tunaweza tukajinasueje katika swala hili. Na kwa kipindi hicho hicho unaweza ukashangaa kwamba tayari sasa tulikuwa tumeshaanza kuongeza pia na machinjio ambazo zilikuwa certified sasa kwa ajili ya kuexport, na machinjio zetu zimekaa kimkakati.
Ndio.
Tuna machinjio moja mkoa wa Arusha kwa maana ya kanda ya kaskazini, ipo Longido pale inaitwa Elia Food, lakini tuna machinjio zingine mbili sasa hivi hapa ukanda huu wa Pwani Dar es Salaam, Tani Choice na Union Meat Abattoir, lakini tuna machinjio Shinyanga, tuna machinjio Mwanza.
Mm. Mm.
Ndio.
Zote hizi zimekuwa accredited kwa ajili ya kuexport mifugo na mazao yake.
Mm.
Sasa katika mazingira hayo sasa na hayo yote ni kwa sababu ya serikali
Ndio.
imetengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa hiyo maana yake watu wanaweka mitaji yao, watu wanaweka wana uhakika wa kwamba watakachokiwekeza lazima kutakuwa na returns.
Sawa sawa.
Sasa katika mazingira yote hayo sasa ndo tumekuja sasa na hii program mahususi. Lakini tu si program mahususi kwa maana ya Tanzania, tumejitahidi kuialign na mipango ya kidunia, ambapo sasa kufikia 2030 kwa maana ya kidunia na shirika la afya ya wanyama duniani tunategemea kutokomeza ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, lakini pia tunatakiwa kutokomeza sotoka ya mbuzi na kondoo, lakini na kumake sure kwamba maambukizi ya ugonjwa wa kideri, wengine wanaita mdondo, ukitokea kwenye kundi la kuku unaweza ukamaliza hata 70%, muda mwingine hata kundi zima la kuku.
Ni kweli.
Sasa tunapokwenda kuyatokomeza haya magonjwa mawili, pia kwa wazungu wanaita ni transboundary animal diseases, kwamba ni magonjwa yanaweza kuvuka mipaka. Sasa sisi tutakuwa miongoni mwa nchi ambazo tunakwenda kuyatokomeza.
Dhibiti ya.
Lakini sasa pia kwa Tanzania hapa tuna mashamba makubwa ya kuku. Kuna kuku wazazi, lakini pia sasa hivi tuna mashamba mawili makubwa ya grandparent stock. Sasa hawa ni kuku ambao ni very expensive, wanatakiwa kulindwa. Sasa kwa sababu yale mashamba biosecurity zake ni kubwa, tunatakiwa kuwa na vaccination program kubwa huku chini kwa wafugaji wa kawaida, ili kusiwe na magonjwa sasa yanaweza yakatoka huku na kuweza kuingia kwenye yale mashamba. Sasa na kwa sababu hiyo sasa hii program tulipitishiwa bajeti na bunge lililopita bilioni 28.1 kwa ajili ya kuendesha kampeni hii kwa ajili ya huduma za mifugo.
Ndio. Kwa ajili ya huduma za mifugo.
Sasa unaweza ukaona tena tumetoka kwenye bilioni 5, tulianza na 3 20 20, tukaja 5 21, sasa tunaongelea bilioni 28.
Bilioni 28. 3 5 hiyo. 3.
Mhm.
Sawa.
Hicho ni kwenye kicomponent kimoja tu, hatujaenda kwenye mambo mengine kama kwa bajeti ya wizara.
Wizara kwa ujumla ya.
Mm.
Sasa unaweza ukaona ni commitment kubwa ya serikali na inayo Mheshimiwa Rais amekuwa na upendo mkubwa kwa wafugaji wa nchi hii. Nafikiri pia kwa historia inaonyesha kampeni kama hii iliwahi kutokea kwenye serikali ya awamu ya kwanza, kuja mwishoni awamu ya pili.
Sasa inakuja kutoka
Kwa kampeni kwa maana ya utoaji wa chanjo kwa magonjwa haya tu au kwa nchi nzima?
kwa nchi nzima, utoaji wa chanjo kwa nchi nzima kwa gharama za serikali.
Nchi nzima. Miaka kipindi cha kabla ya hii kampeni ijaanza tulikuwa tunafanyaje sasa hapo?
Ya kabla ya kampeni hapa kulikuwa na ule uchanjaji wa mfugaji mmoja mmoja, akiamua yeye, asiyoamua anaacha.
Akiamua yeye mfugaji, asipoamua achanje.
Sasa kwa sasa hivi sasa, ili sasa nchi iweze kujihakikishia usalama wake na kuonyesha dunia kwamba jukumu hili sasa limebebwa na serikali kwa maana ya kuondosha vikwazo vya kibiashara, lazima kazi hii ifanywe na serikali yenyewe.
Sawa sawa.
Mhm.
Na ndo hiki sasa serikali ya awamu ya sita inakwenda kukifanya kwa mara nyingine.
Mhm.
Sisi wafugaji wa kuku tunafahamu kwa jina la mdondo huu ugonjwa, na najua wengi ni wahanga. Dokta, nikwambie tu ukweli, kwa sababu mara ya kwanza kabla haya mambo hayajaja, sisi ili kumtambua kuku mwenye mdondo tulikuwa tunamtenga kama kwa muda wa siku 2-3 peke yake. Kuna dalili ambazo akaanza kuzionyesha, tukasema huyu tuna mdondo, hatumuingizi huku kwa sababu huna uhakika. Na pia ujue anaweza kaingia, kumbe dalili zile zimejificha, anaweza akawaambukiza wenzako, afu anakuta wale kuku wako hawajachanjwa. Ndio pale inapotokea mawazo mchafu koge.
Mhm.
Ulikopa mkopo benki, umefanya kila nini, ufugaji wa kuku, ndio pale kilio kinaanza. Lakini wakiwa na chanjo, kuna namna angalau wanakutana na chanjo, kuku wako wanakuwa ni imara.
Pia.
Hii ni kampeni nzuri sana. Lakini kwa sababu twende sasa utaratibu wa utoaji hii chanjo. Unajua mwananchi hapa anaangalia sasa, kwa sababu kila mtu anafuga kuku. Kuku milioni 40 nchi nzima ni wengi sana, inaweza ni zaidi. Ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17, ni wengi.
19, milioni 17.
Utaratibu wa kuchanja ili tuhakikishe kwamba kila aliyefuga kuku anafikiwa upoje?
Ya, ndugu mtangazaji, kama wizara tumeandaa mwongozo ambao utatufanya sasa tuweze kutekeleza jambo hili kwa uzuri na kwa utaratibu wake wa kisayansi.
Ndiyo.
Na kwanza kabisa ili kuonyesha kwamba hili tukio litakuwa ni endelevu, chanjo zote ambazo zitakazotumika zinazalishwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hatutatumia chanjo yoyote kutoka nje ya nchi.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, hata baada ya programu hii wafugaji watakuwa wanajua tayari chanjo hii inapatikana kwenye kampuni hii, chanjo hii inapatikana kwenye kampuni hii na ndani ya nchi. Kwa hiyo ni moja ya taratibu ambazo tumezichukua.
Ndiyo.
Lakini taratibu nyingine ambayo tumeizingatia ni kwamba chanjo hii itatolewa kwa kutumia maafisa wa serikali walioko kwenye serikali za mitaa.
Mm.
Na kwa sababu tunajua pia tuna maafisa wachache, lakini wapo vijana wengi ambao wamehitimu kwenye vyuo vya mifugo na wamesajiliwa na Baraza la Veterinari, wako kule kwenye private sector. Kwenye mwongozo wetu tumetoa maelekezo kwamba sasa kila mkurugenzi kwenye eneo lake atakuwa mkurugenzi wa halmashauri kwenye eneo lake atatangaza hizo nafasi za kujazia maafisa mifugo ambao watakuwa wanapungua, ili waunganike na wale wa serikali ili waweze kutekeleza kampeni hii.
Mkurugenzi wa halmashauri sasa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini pia kwenye bajeti hiyo ambayo serikali imetutengea, serikali itakwenda kugharamia mafuta, itakwenda kugharamia na posho za hawa maafisa wote wa serikali na wale wa private watakao join kutengeneza timu kwa ajili ya utoaji wa chanjo.
Na wale kujitolea. Sawa sawa.
Mhm.
Lakini pia serikali imeweza kushirikiana na wadau wa sekta binafsi, imeweza kumobilize majokofu kwa ajili ya utunzaji wa chanjo hizi kwenye halmashauri zote ambazo zilikuwa hazina majokofu, kwa maana kwamba chanjo zitakapofika ziweze kuhifadhiwa sehemu salama.
Sawa sawa. Hifadhiwa sehemu salama.
Lakini si tu hilo, kwenye bajeti hiyo pia serikali imeandaa ma cool box. Nafikiri kwenye upande wetu wengine Wizara ya Afya wamezoea nesi anapoenda kuchanja kula anakuwa amebeba kidude fulani mgongoni kina mfumo baridi fulani.
Ndiyo.
Kwa na sisi tayari nchi nzima kila halmashauri itapata at least angalau cool box 15 mpaka 20 ambazo zitakazowawezesha hizi timu za uchanjaji kuchukua sasa ile chanjo kutoka kwenye ile friji, kwenye jokofu na kuweka kwenye hizo cool box ndogo ndogo na kuweza kuwafikia wafugaji kwenye maeneo yao.
Ndio. Ndio. Na hii itakuwa ni nyumba kwa nyumba kwa sababu mifugo iko mingi na mchanganyiko, au sijui, najaribu kupata picha hapa ili mtazamaji aelewe, ila anasema zoezi limefunguliwa, ila jua anasomba kuku wake wote anatoka nao.
Yes. Ndio.
Unawabeba vipi?
Una kuku swaga.
Hapa ndugu mtangazaji, hapa kuna namna mbili.
Ndio.
Kwenye mbuzi, kondoo na ng'ombe, wao kutakuwa na vituo maalum kwenye kila kata au kila kijiji kulingana na jiografia ya halmashauri ilivyo na wingi wa mifugo kwenye maeneo ambao watatangaziana na kutengeneza vibanio nafikiri.
Sawa, Ndio.
Kwa hiyo kazi yake ni kuwaswaga tu, kuwasogeza pale.
Kwa hiyo ng'ombe wake ni kuwasogeza tu pale au kondoo wanapata chanjo.
Au kondoo au mbuzi.
Lakini kwa upande wa kuku hii itakuwa ni ya nyumba kwa nyumba. Lakini pia kwa sababu hizi chanjo tunazozitumia tunaita ni thermostable, yani zina uwezo wa kuvumilia, pia sio zile zinazohitaji kuwa kwenye mfumo baridi muda wote.
Ndio.
Kuna uwezekano pia wa maeneo mengine kulingana sasa na assessment atakayoifanya daktari wa mifugo wa eneo lile au yule afisa mifugo wa eneo lile, kwamba kuna uwezekano wa kuwapatia baadhi ya watu wenye uelewa, kwa sababu ile ni chanjo ya kutumbukiza kwenye jicho kwa kuku.
Ya kwa kuku sasa. Ndio.
Kwa hiyo kichupa kimoja kina uwezo wa kuchanja kuku 200.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ni kazi yako inakuwa ukiamka tu ile asubuhi ni kutia kwenye jicho tone moja moja,
Majicho yote mawili au moja?
jicho moja.
Ah, okay.
Of course hata kama ukiweka hata na jicho jingine
Itakuwa vizuri zaidi.
haiathiri.
Haya, sawa.
Lakini sasa maana yake ukimdondoshea mara mbili, maana yake utakuwa umepunguza dozi ya kuku mwingine, kwa sababu ile
Ya kuku.
Anayefuata.
chupa moja tunategemea ichanje kuku 200, na kwa hiyo ukiweka matone matatu maana yake utakuwa umepunguza, lakini sio kwamba utakuwa umemoverdose yule mnyama au nini, itakuwa ni ile ile.
Ah, sawa. Ndio. Ah, sawa sawa.
Mkurugenzi, shughuli hii zoezi linaanza lini na utaratibu litaendeshwa kwa utaratibu upi? Kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda mambo yanabadilika pia.
Mm.
Inawezekana namna tulivyofanya miaka 5 iliyopita sio tutakavyofanya mwaka huu. Litaenda vipi? Na pengine kuna mtazamaji sasa hivi anafahamu, je, kuna swala la kulipia ama inakuwaje?
Na asante ndugu mtangazaji, kwa sasa maandalizi yote yamekamilika na chanjo tayari zimekwisha anza kusambazwa.
Sawa.
Kwa hiyo kuna utaratibu tu mmoja ambao tunausubiri wa kiserikali kwa maana ya kuzindua ili tuweze
Ah.
Kwanza.
kuingia. Kwa manake hilo na lenyewe litakapokaa kwenye mamlaka zake jinsi ambavyo wanaliorganize tayari tutawajulisheni na mtakuwa ni pati ya watu watakaotusaidia kuhabarisha, kuzindua na kuhabarisha wananchi.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa. Kuzindua huo uhabarisha huo ya.
Lakini pia umejaribu kuongelea kwamba zoezi hili litakuweje, kuna malipo au kutakuweje? Ya katika kampeni hii tumejaribu kuiweka kwenye namna moja ambayo itakuwa pia ni shirikishi, ili sasa tutapokuwa tunamaliza huko kampeni, labda kama ni miaka 2, miaka 5 hivyo, ili wafugaji waweze kutake off wenyewe. Kwenye upande wa kuku, kwa sababu ni inawahusisha wajasiriamali wa kawaida, kina mama, vijana, yenyewe itatolewa bure.
Bure.
Hii yenyewe itakuwa bure kabisa wafugaji wa kuku.
Wafugaji wa kuku tujipigie makofi. Tupo wafugaji wa kuku hapa.
Na hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati anafunga maadhimisho ya nane nane, aliridhia tuendelee na kampeni hii, lakini akasema kwa wafugaji wa kuku iwe bure.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa wafugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo kutakuwa na kuchangia, kwamba kwenye hali ya kawaida kama kungekuwa tu ni mtu ananunua chanjo na kwenda kuchanja, kwa ng'ombe ni shilingi 1000.
Ndio.
Kwa hiyo
Kama angekuwa anaenda kununua mwenyewe, anagharamia.
angenunua mwenyewe, anagharamia, angetumia shilingi 1000. Lakini serikali imeamua kuifanya iwe 500. Kwa hiyo imeweka ruzuku pale nusu bei.
Sawa sawa. Nusu bei.
Kwa hiyo mfugaji atachangia shilingi 500. Lakini kwa mbuzi na kondoo Ingekuwa bila kampeni wala bila ruzuku ni shilingi 600. Kwa hiyo serikali imeweka tena nusu bei. Kwa hiyo mfugaji wa mbuzi na
300.
300.
kondoo atalipia 300. Na fedha hizi zitakusanywa kwa utaratibu wa serikali na zitarudishwa hazina kwa ajili ya kuendeleza tena shughuli hii.
Ndiyo. Wakati unakuja unasema kuna kampeni ya uchanjaji, kwa sababu mimi ni mfugaji pia ya kitaifa, nilishtuka nikahisi au kuna tishio la ugonjwa ambao unavuka mipaka nini?
Ndiyo. Naam.
Haraka haraka mimi nilikuwa nahisi
Ya.
kumbe hakuna chochote, ni mpango tu wa serikali na utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye chanjo, twende kwenye utambuzi wa mifugo.
Naam.
Tunatambuaje mifugo yetu na kwa nini tutambue?
Ya. Ndugu mtangazaji, kwa kweli hii zana ya utambuzi wa mifugo mara nyingi hata wafugaji wengi wamekuwa hawaielewi kwa maana gani ina mambo gani ndani yake.
Ndiyo.
Lakini maana fupi ya utambuzi wa mifugo kwa kizungu tunasema ni animal identification, registration and traceability. Sasa hii usajili, utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo kwenye mifumo ya kibiashara ya mifugo na mazao yake ina maana kubwa sana. Na maana yake ni moja tu, inamwezesha yule mlaji wa mazao ya mfugo yule aweze kutambua huyu mnyama alizaliwa wapi, katika uhai wake ameweza kutibiwa na vitu gani, amepitia zoruba gani mpaka kufikia anapokuwa mezani.
Alipo.
Sasa wazungu wanaita ile traceability, wanaita ni from fork to farm, yani kuanzia pale unapokuwa kwenye uma mpaka shambani. Na hii pia inasaidia, kwa mfano kama ukikuta kwamba nchi moja imeleta kontena fulani la nyama hapa Tanzania, lakini ile nyama ikaonekana sokoni ina shida, inaweza kuisaidia nchi ile kulikolu ule mzigo wote na kuuharibu ama kuurejesha ulikotoka.
Ndiyo. Ulikotoka, ya.
Kwa hii inaongeza sasa ile tunaita consumer preference, pamoja na ujasiri wa kwamba kitu tunachokitumia ni salama. Sasa na hiki kimekuwa ni kikwazo kimojawapo kwenye biashara za kikanda na kimataifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa sisi ili kuweza kukiondoa kikwazo hicho, tukaona kwamba sasa tutakapokuwa tunaingia kwenye kampeni ya chanjo, kwanza mnyama atakayechanjwa inabidi awekewe hiyo heleni ya kidigitali. Sasa hii heleni ya kidigitali hapo nyuma sikuelezea kwamba katika kampeni hii pia Mheshimiwa Rais ameamua kuwanunulia vishikwambi very latest vishikwambi Android 15 maafisa ugani wa mifugo nchi nzima, kitu ambacho pia hakijawahi kutokea.
Sawa.
Kwa kila afisa mifugo kuanzia mkoani, wilayani, kata mpaka kijiji atakuwa na kishikwambi chake, ambacho hicho kishikwambi atakitumia kwa ajili ya kukusanya takwimu, kutoa taarifa zake. Kwa hiyo pia mambo ya makaratasi tunakwenda kuachana nayo very soon.
Sawa sawa. Ndiyo.
Sasa huu mfumo utakuwa ni namna fulani ya daftari, badala ya kuandika kwenye karatasi utakuwa tu naenda kwamba ng'ombe wangu ni namba 10. Ukiingia pale unamfungua ng'ombe namba 10, atakuwa ni ng'ombe mmoja tu Tanzania mwenye namba hiyo. Kwa hiyo kama leo ng'ombe namba 10 anaumwa, amekuja Dr. Lutege kumwatendi, ataingia pale ataandika leo tarehe 8 ng'ombe namba 10 alikuwa na dalili hizi, tumechukua sampuli hizi tumepeleka maabara, tumemchoma dawa fulani, tumefanya hivi, amepona au vipi?
Ndiyo.
Sasa baadaye hii inakuja kusaidia kwamba huyu ng'ombe kwa mfano leo amechomwa antibiotics, lakini kesho anataka kuchinjwa. Atakapokuwa anafikishwa machinjioni, ile namba zile namba zitakuwa na uwezo wa kuziskani. Ukiiskani inakuletea details bana, huyu ng'ombe ni wa Dr. Lutege, yuko Dodoma, yuko Nzuguni, amechomwa sindano hii tarehe 10. Sasa Masharti ya dawa ile inatakiwa iwe imeisha mwilini labda ndani ya siku 7. Wewe umempeleka kuchinjwa ndani ya siku 3. Kwa hiyo zile withdrawal period bado yale masalia ya dawa bado hayajaisha.
Bado.
Kwa hiyo mnyama wako anatakiwa awepo pale kwenye karantini za machinjio amalizie zile siku 2 zake ili aweze kuchinjwa na mazao ya mifugo ile yatakuwa salama. Lakini heleni hii pia inasaidia kwenye wizi wa mifugo, kwamba ng'ombe wako atakapoibiwa na ana identification zile, popote pale atakapokutana na ile na ukao umeshatoa aidha taarifa polisi ama kwa maafisa mifugo wakatangaza bana ng'ombe amepotea, popote pale atakapopatikana na kuwa scanned ataonyesha taarifa za yule mmiliki. Lakini kama mliuziana officially pale, pia ule mfumo unaruhusu ku exchange taarifa za umiliki.
Ndio.
Kwa hiyo manake pia utambuzi huu unakwenda kusolve tatizo la wizi wa mifugo. Lakini tu sio wizi wa mifugo. Sasa hivi kuna taasisi nyingi za fedha zinahitaji kuwakopesha wafugaji, zinahitaji kuwawekea bima wafugaji.
Ndio.
Lakini huwezi ukapata mkopo, huwezi ukapata bima kama wanyama wako hawajatambuliwa na wako kwenye database za serikali. Kwa hiyo kwa kuwatambua wale mifugo, umiliki wa wale mifugo watajulikana, na hata kama unahitaji bima kutoka CRDB hapa unatuelezea muda mfupi, watafika pale na kusema bana, bwana Rutege hapa una ng'ombe 50 na namba zao hizi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nina uwezo wa kukopesheka kwa sababu asset yangu hii hapa inatambulika pia na serikali. Lakini si hivyo tu, utambuzi huu sasa hivi wafugaji wengi wamekuwa wanalalamika kwamba bana, sisi serikali imetutelekeza, haijatupa maeneo wala haijatupa nini. Lakini sasa serikali hasa ya awamu ya 6 imekuwa na mapenzi makubwa sana na wafugaji. Ina struggle kulima malisho, kutafuta mbegu za malisho, lakini sasa ikifika wakati wa kuwahudumia, sasa huyo mfugaji yuko wapi? Ana mifugo mingapi? Ni Mtanzania ama sio Mtanzania? Sasa ule kuwa access na kuwahudumia inakuwa changamoto. Lakini pale watakapotambuliwa wakaingia na kwenye mfumo unaotambulika kwa kiserikali, hata serikali ikisema kwamba sasa hivi tumepata ekari 100 hapa, tunatakiwa tuwagawie wafugaji labda eka 5 5, itakuwa ni rahisi tu bana, heka hizi ziko Morogoro, mkuu wa mkoa tupatie wafugaji 100 wa kwenda kuingia pale. Ni rahisi tu kusema bana, bwana Rutege ana ng'ombe 50 eneo lake hili hapa, bwana fulani ana ng'ombe hizi hapa hapa. Hata upangaji sasa wa shughuli za maendeleo utakuwa ni rahisi, na kuwa access wafugaji na kuwahudumia itakuwa rahisi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sasa hata wanapokuja wale wanunuzi kutoka nchi za nje watakuwa na uwezo wa kusema kwamba sasa tayari sasa hivi Tanzania ufugaji wao ni wa kisasa, ni modern, tunaweza tukajua nini kinachotokea kwenye population yao.
Ndio. Ni mambo makubwa ambayo yatakwenda kuikuza kwa asilimia kubwa sana sekta yetu ya mifugo hapa nchini na ikawa na mchango mkubwa katika pato la taifa, lakini pia naona kwa namna ambavyo wafugaji wanakwenda kunufaika.
Amazing.
Mimi nikitazama mifugo kwa mfano ng'ombe, kondoo, mbuzi, vinavyotupwa ni vichache. Sidhani kama kuna kitu kinatupwa pale. Yaani ni 1% nadhani. Sijui kwa wataalamu wanasemaje huko.
Ukienda kwenye utumbo siku hizi tunatengeneza sausage inauzwa 5,000, 6,000.
Yaani ni asilimia ndogo sana kinachotupwa pale. Kwa sababu kwenye ng'ombe kwato ni mchongo, pembe zake ni mchongo, lugha ya mjini hiyo,
Ngozi.
Yeah.
ngozi ni mchongo.
Mchongo.
Lakini kitu ambacho mpenda, magonjwa mbalimbali ambayo kwa sababu tulikuwa hatutoi chanjo yalipelekea baadhi ya ng'ombe zetu kudhoofika.
Kutokuwa na sifa.
Inapokuja kwenye biashara ya kimataifa inakosa sifa.
Inakuwa imekosa sifa.
Lakini pia hivyo hivyo kwenye suala zima la ngozi.
Ndio.
Ngozi kwenye wafugaji wengi wa mataifa ya Afrika zimekuwa hazivuki katika masoko ya kimataifa kwa sababu ya kushindwa kuhudumia. Tumekuwa tukifuga kiholela. Sasa tunakwenda kufuga kisasa kwa msaada wa serikali, na kama ambavyo huu ni utashi wa Mheshimiwa Rais Dr.
Kisasa.
Samia Suluhu Hassan kutoka Bajeti ya huduma, yani hii kwenye component moja tu, huduma za mifugo bilioni 3 kaipeleka mpaka bilioni 29, ni hela nyingi na inakwenda kuakisi haya matokeo ya moja kwa moja.
Kabisa. Ya huduma chanya
Tunachotaka nini? Ni kwamba hii ni kwa sababu ya mfugaji yeye aweze kufanyaje, kunufaika moja kwa moja.
kwa moja.
Dokta, mambo mazuri haya, tunaelekea kuhitimisha sasa. Kwa dakika moja, mfugaji huyu anakutazama, ni nini ambacho unaweza kumwambia hivi sasa?
Ya, kwa dakika moja hii, ndugu mtangazaji na wafugaji wote, kwa kweli ni waeleze tu kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa na mapenzi makubwa na sekta yetu ya mifugo na hasa wafugaji.
Ndio.
Kwa hiyo tutumie fursa hii kumuunga mkono kwenye juhudi hizi.
Ndio.
Kuna msemo mmoja nasema kwamba unajua kuna siku moja atakuja Farao asiyemjua Yusufu. Kwa hiyo sasa tutumie fursa hii kwa ajili ya kumuunga mkono.
Ndio, ndio.
Wakati wa uchanjaji utakapofika, tutoe mifugo yetu yote ipewe chanjo, tutokomeze magonjwa, na tunategemea itakapofika 2030 tutakuwa tumefikisha export ya nyama takriban tani 50,000 kwa ajili ya shughuli hizi tunazozifanya, kwa sababu zitajenga ujasiri huko duniani kuonyesha kwamba sasa Tanzania shughuli ya udhibiti wa magonjwa ya mifugo inafanywa na serikali yenyewe, na hivyo watamiminika wateja kuja kuchukua mifugo na mazao yetu.
Ni kweli. Shukrani sana. Ndio. Asante.
Lakini pia hata ngozi umeongelea, zimekuwa zikipigwa pigwa machata mengi mengi, lakini kwa kuwawekea ile heleni ya kidigitali itakwenda kumuonyesha yule mmiliki sifa zake zote atakazotaka kufanya, ataingiza pale, na kwa hiyo hakutakuwa na haja ya kupiga piga mamihuri mengi mengi ili kuharibu soko la ngozi.
Inaharibu soko hilo.
Sawa sawa.
Dokta, kwa sababu ni Elena nilikuwa nawaza kweli kweli, unaambia ng'ombe tuko nao milioni 19.
19.
Nikashtuka sasa tuandikaje namba hawa mpaka yule wa mwisho yule milioni 19, kumbe ni heleni ya kidigitali.
Yes.
Kwamba ukiskani inasoma namba kwamba
Inasoma.
Inasoma na
huyu ng'ombe ni wa mzee Lazarus, tunamfahamu.
yes.
Ndio.
Shukrani sana, hongereni kwa kampeni nzuri, asante sana kwa kuja na asante kwa kuelimisha Watanzania kuhusiana na kampeni nzuri, kwa sababu Watanzania huko wafugaji wamekwisha jiandaa. Kikubwa kama ambavyo nimezungumza, tutoe ushirikiano pindi maafisa mifugo watakapokuja kwa lengo la utoaji wa kampeni. Isitokee namna moja mwingine akafikiri dhana, hapana. Lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba Tanzania tuweze kuongeza ili tuweze kuwa kinara wa wafugaji duniani na Afrika kwa ujumla. Sasa nikushukuru sana mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini Dr. Benezet Lutege, na tulikuwa tukizungumzia umuhimu wa chanjo kwa mifugo kuelekea kampeni ya kitaifa ya chanjo za mifugo na utambuzi. Hii ni Baragumu Live kutoka hapa Channel 10 Kilicho Bora. Marudio ya asubuhi njema yanakuja hivi punde.